Oye! Mnaniangusha Wanachunya, sijawasikia. Nyosha mikono juu kwa Mama Samia. Nyosha mikono juu kwa Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais, halaiki hii imekuja kupokea hapa, ndio makao makuu ya wilaya ya Chunya, na wamekuja kukupokea na kukaribisha sana, na mimi kwa niaba yao nasema karibu sana Chunya, Mheshimiwa Rais.
Nashukuru, asante sana.
Mheshimiwa Rais, sisi Wanachunya kwa kweli ndani ya uongozi wako kuna mambo makubwa sana yamefanyika ndani ya wilaya ya Chunya. Sisi tukupongeze wewe, lakini tuipongeze pia serikali yako. Tukianza kwenye upande wa afya, Mheshimiwa Rais, hospitali yetu ya wilaya kilikuwa ni kituo cha afya, kimeendelezwa na ndani ya mwaka mmoja hapa hospitali ya wilaya tumepata zaidi ya milioni 800 hapa ndani ya hospitali ya wilaya. Makofi kwa Mheshimiwa Rais. Lakini pia Mheshimiwa Rais, kwenye upande wa afya huu ndani ya wilaya ya Chunya, yote vituo vya afya na zahanati zilizojengwa tumepokea fedha zaidi ya bilioni 1.8 ambazo zimeshajengwa ndani ya wilaya ya Chunya. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini pia kupitia mapato ya ndani, kutokana na maelekezo yako tumeweza kujenga kituo cha afya cha Sangambi kupitia mapato ya ndani. Hii ni kutokana na juhudi kubwa za mapato ambayo yamekusanywa ndani ya halmashauri ya Chunya chini ya mkurugenzi wetu ndugu Tamimu Kambona, anafanya kazi kubwa, waheshimiwa madiwani, uongozi wote, mkuu wa wilaya pamoja viongozi wa chama, lakini na mkoa pia chini ya Comrade Omera tunafanya kazi kubwa. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Rais, kwenye upande wa elimu tumepokea fedha nyingi zaidi ya bilioni 2.2 tumepokea ndani ya wilaya ya Chunya ambazo imejenga madarasa karibu kila kona na shule shikizi nyingi sana. Tunakushukuru sana kwa kazi kubwa ambayo umetuletea fedha hizi, wananchi hao wanaweza kufurahia. Kwenye upande wa mabarabara, Mheshimiwa Rais, sisi ndani ya wilaya ya Chunya, wilaya ya Kongwe ambayo barabara zake nyingi zilikuwa hazipitiki, lakini tumeweza kufanikiwa kwa mara ya kwanza kupokea zaidi ya bilioni 2.3 upande wa barabara. Haya ni mafanikio makubwa sana, tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kwenye upande wa madini kazi kubwa imefanyika na Mheshimiwa Waziri yuko hapa, lakini pia kupitia mapato ya ndani tumeweza kujenga soko zuri na la kisasa ambalo sasa hivi linaweza kufanya kazi. Tunashukuru sana kwa maelekezo yako Mheshimiwa Rais. Pia kwenye jengo letu la halmashauri tunalotumia sasa hivi ni jengo toka mkoloni, ndio tunatumia sasa hivi na nyufa nyingi, lakini ndani ya mwaka mmoja tumepokea zaidi ya bilioni 1 na jengo sasa hivi linaendelea pale na lipo kwenye hatua ya mwisho. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini pamoja na haya bado tuna changamoto kadhaa ndani ya wilaya yetu ya Chunya. Hapa tulipo ndio eneo la stendi, ndio maana huku ukiangalia unaona kuna mabasi hapa. Ni eneo dogo ambalo haitoshelezi. Kupitia mapato ya ndani tumeanza kujenga stendi pale. Tunakuomba Mheshimiwa Rais useme neno tupate fedha ili serikali ipate fedha ili stendi ile pale iweze kukamilika kwa wakati na wananchi wa Chunya hawa waweze kunufaika na stendi yao. Lakini Mheshimiwa Rais, hapa Chunya changamoto nyingine kubwa sana kwenye upande wa barabara ni barabara za mitaa, lakini pia na barabara ambazo zinatoka kwenye vijiji vya jirani. Pamoja na kazi kubwa inayofanyika hii, bado bajeti tunayoipata ni ndogo sana Mheshimiwa Rais. Kama unavyojua wilaya ya Chunya inachukua takribani kijiografia asilimia 39.5 ya mkoa mzima wa Mbeya. Kwa kiasi cha bajeti tunachokipata hakitoshelezi. Barabara ya kwenda Mapogoro haitoshelezi Mheshimiwa Rais. Barabara ya kwenda Ifumbo na barabara ya kwenda Mawelo na sehemu nyinginezo. Tunaomba sana useme neno ili wananchi wa Chunya sisi tuweze kunufaika. Lakini Mheshimiwa Rais, hata hapa mjini barabara ya lami unaiona ni hii kubwa, na tumeonjeshwa lami kidogo kwenda mahakama ya mwanzo na kule Ikulu ndogo. Tunaomba Mheshimiwa Rais, kama ikikupendeza Mheshimiwa Rais, ukitupatia angalau hata kilomita 5 kujenga lami hapa mjini hapa, Mheshimiwa Rais tutakushukuru sana. Lakini kwenye upande huu wa mabarabara Mheshimiwa Rais, hii barabara kati inajengwa hii haikuwekwa taa za barabarani. Leo hii watu wa Matundasi pamoja na watu wa Makongolosi wana taa za barabarani na kule ni vijijini, lakini makao makuu ya wilaya hatuna taa za barabarani. Mheshimiwa Rais, Chunya oye! Mama Rais Samia oye! Mheshimiwa Rais, ukisema neno kwenye upande wa taa za barabarani, kiu cha wananchi hawa kitakuwa kimepona. Lakini Mheshimiwa Rais, kwenye upande wa madini, sisi huku tunachimba sana madini, bado tuna changamoto maeneo ya kufanyia kazi. Wilaya yetu ya Chunya imezungukwa na maeneo makubwa ya leseni kubwa. Tunaomba leseni hizi zingine zimeanza kufutwa, lakini zile ambazo haziendelezwi tunaomba pia serikali yako hii wale ambao watakuwa hawajaziendeleza, muda ukifika wa kuisha wasiuishe tena, ziweze kurudi huku serikalini na wananchi hao waweze kutangaziwa, na wananchi wa Chunya wawe wa kwanza kupewa taarifa ili waweze kuomba waweze kupata maeneo ya kufanyia kazi. Mheshimiwa Rais, jambo jingine, wilaya yetu ya Chunya pamoja na ukubwa wake, lakini tumezungukwa na hifadhi nyingi. Hapa hapa yenyewe Chunya ukipita takriban kilomita 1 kutoka hapa kuna maeneo ya viwanda vya Elusheni, kuna msitu wa Itengu hapa. Huu msitu una takriban ukubwa eneo kama kilomita 3. Tunaomba Mheshimiwa Rais kupitia mamlaka zako waweze kuja kuangalia ili eneo ili hapa, ili kwa kweli liko katikati ya mji, liweze kurudishwa huku ili shughuli za kijamii na kimaendeleo ziweze kufanyika na mji wetu wa Chunya uweze kukua zaidi. Mheshimiwa Rais, la mwisho nizungumze habari ya maji. Maji oye! Chunya oye! Mheshimiwa Rais, wilaya ya Chunya ni wilaya kongwe. Moja kati ya kilio chake kikubwa cha wananchi wa Chunya ni maji. Hatuna maji na hatuna vyanzo vya maji. Tunatambua Mheshimiwa Rais, wilaya ya Chunya ipo kwenye mipango ya miji 28 na tayari tumeshapata fedha, tumeshasaini mkataba, lakini mpaka sasa hivi mradi haujaanza. Tunaomba Mheshimiwa Rais mradi huu uweze kuanza mapema zaidi ili wananchi hao waweze kunufaika na maji, na hakika 25 Mheshimiwa Rais majibu utayaona. Chunya oye! Mama Samia oye! Asante Mheshimiwa Rais kwa kunipa nafasi.